Mkasa wa leo unamhusu mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu sana mkoani Dodoma, ambaye yeye anajihusisha na uuzaji wa vitu mbalimbali mkoani hapa. Mfanyabiashara huyu ametusimulia mkasa wake tatanishi sana. Anatuambia ni siku moja peke yake ambayo imeacha simanzi kubwa maishani mwake. Siku hiyo aliagiza vitu kutoka nje ya nchi baada ya kupokea oda kutoka kwa wateja wake. Lakini kuna shida kubwa ilitokea ambayo kwanza ilisababisha agombane na wateja wake, familia pamoja na marafiki zake. Sio hivyo tu, lakini pia shida hiyo ilipelekea mpaka ujauzito wake kuharibika. Majina kamili anaitwa Angelina B Ntemi. Ametusimulia mwanzo mpaka mwisho mkasa wake. Nini kilimkuta Angelina? Karibu kufuatilia mkasa huu. Mimi naitwa Rami Ramsey, Instagram natumia kama Mshua Rami.
Kwamba ni madam huyu ninayemfahamu, Madam Angel huyu huyu. Basi niliumia, nikawa nimekaa nimelia. Na mwisho wa siku nikachukua hatua ya kumpigia yule mtu, nikamwambia kwa nini umenifanyia hivi? Unawaaminisha watu mazingira kama hayo, unanitengenezea kitu gani kwenye jamii? Hatukatai watu tuna mapungufu, lakini unapoamua ku create kitu, unatengeneza mpaka group, unaaminisha watu wametapeliwa mizigo. Kama walikuwa na namna ya kuvumilia, tayari umeshaniharibia. Basi imeenda hivyo. Mwisho wa siku tu nikawa natulizwa na marafiki zangu ambao sasa walijaribu kuiona hii kitu ni inaniumiza, umeona. Wengine wakaniambia, madam, ngoja tukutafutie mwanasheria. Madam, jaribu kuripoti polisi. Kuna hatua na mimi nikawa nimezichukua hapo awali, lakini bado haikusaidia. Unajua mtu unapomwambia fulani amewatapeli mizigo na wale watu kweli wanadai mizigo yao, lazima watu wanakuwa na moto, hawawezi kuamini.
Okay.
Basi nikawa nimerudi nyumbani, sina hili wala hili, na nashangaa tena nipo kwangu nimepumzika, wanakuja watu. Watu walikuja pale, mama yangu amewapokea. Wale watu, unashangaa watu mmekaa dakika chache, mara defender hii hapo.
Wakati huo sasa mizigo bado ina haijafika.
Mizigo bado haijafika na mizigo imeshakuwa na changamoto sana. Umeona?
Na yule wa kule ambaye ulikuwa ukiwasiliana naye yeye ulikuwa haumwambii kwamba jamani, huku mimi nasumbuliwa kweli kweli, inakuaje?
Hicho kitu nilishawahi kufanya, nakumbuka mpaka mama yangu aliniambia, sioni kama unamfuatilia huyu mtu ambaye umeshirikiana naye kuagiza mzigo. Nikamwambia mama, ninapambana. I was remember kuna siku niliondoka kwa kufosi, nikaenda kwa yule mtu, yani kwa kujiiba, ili tu nipate uhakika huyu mtu kweli ananiambia maneno ya uhalisia ama huyu mtu tu ameamua kunipiga, kwa sababu wapo maagenti wa kibongo ambao wanakula hela za watu kwa staili hiyo ya kuagiza mizigo nje.
Okay. Na ni mara yako ya kwanza kufanya naye kazi au ulikuwa ukifanya naye kazi?
Kwa kiukweli mimi ilikuwa ni mara ya kwanza na ndo mtu alionifundisha hii biashara.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilimpa trust kubwa kwa sababu nimeshawahi kuchukua vitu ofisini kwake na nimeshawahi kuagiza naye vingine vikafika. Umeona? Kwa alivyokuwa akiniambia mizigo kuchelewa, nilikuwa nachukulia ni changamoto ya kawaida tu.
Kwamba itakuja sitafahamu.
Itakuja na mfahamu na kwake ni hapa.
Sawa.
Umeona?
Endelea na story sasa.
Basi ndo hiyo siku ya siku naona defender tena hii hapo, watu wamekuja wamenikamata. Mteja akatoka Kigoma, maana mimi nilikuwa na wateja wengi Sumbawanga, Mtwara, wapi.
Okay.
Kwa akawa amekuja mteja kutoka Kigoma, mama yangu alikuwepo na hiyo siku kiukweli sitaka nisahau. Wale watu walikuja kwa kuchoreshewa, kwa madam ni hapa na hapa anaishi na mama yake, anaishi na watoto wake. Umeona? Wale watu walikuwa wamekuja katika mazingira fulani ambayo yalikuwa sio mazuri, ambayo ilipelekea mpaka mama yangu alidondoka akataka kupata stroke. Umeona? Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ndo alinisaidia upande wa mama kumchukua kumpeleka hospitali. Na kuna kauli moja ya huyu mteja naikumbuka. Alisema, mkamateni huyu, anafanya tu, anatuetia huyo mama yake, kama kufa mwache afe. Umeona biashara ambavyo zinatufikisha kwenye mambo magumu hivyo. Basi wakawa wamenichukua. Nilikuwa sina mtu wa kuachia mtoto, maana mama alivyodondoka walimpeleka hospitali. Ikabidi niondoke na ule mtoto wangu wa miezi. Kaenda naye, nilikuwa na mtoto, hakuna mtu wa kumwangalia.
Na mtoto. Oh.
Basi nimeenda na mtoto Central.
Oh.
Nimefika nimekaa pale. Yaani nilikuwa najua pia inaweza ikuwepo namna kwa sababu ni biashara. Umeona, naweza tu nikaachiwa, rudi nyumbani, labda mtaandikishana, mtalipana na hawa watu, lakini haikuwa hivyo. Nilihangaika kwa masaa karibu 9, maana tulienda asubuhi.
Okay.
Asubuhi nimekaa pale na mtoto, nimelala na mtoto hapo hapo Central
Hapo hapo. Okay.
mpaka ambapo ilifika siku ya pili yake ndo alikuja mtu kumchukua mwanangu.
No. Mambo ya chakula ulivyokuwa Central, lakini pia hapo Central haukujaribu kuwaeleza jamani, kuna changamoto ni hizi na hizi na hizi?
Labda niseme tu kitu kimoja.
Wanakwambia mwenye hela ni mwenye hela, sababu mimi nilikuwa na wateja wa namna nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa napambana na mtu ambaye siwezi nikasema sana, lakini in short kwamba ukishakuwa polisi uko polisi tu.
Yeah, kweli.
Hiyo haijalishi wewe ni nani, wewe ni mtu wa namna gani. Kwa kuna namna tu lazima uipitie ambayo ni ngumu.
Tuendelee.
Kwa hiyo tulipelekana ndani, baadaye nikaambiwa faili langu alipo Dodoma, natakiwa kupelekwa Kigoma. Basi nikawa sina namna, familia yangu ikakubali. Tumeenda Kigoma kule. Nimehangaika, nimekaa kama siku 7. Baada ya hizo siku 7 ndo nikawa nimetolewa, nikawa nimefanikiwa kumlipa yule mteja. Sasa tena wakati ninarudi nikiwa Mwanza, wakati narudi sasa naamini kwamba nimeshalipa baadhi ya huyu mteja. Sasa nijipange na wao wengine nilikuwa naongea nao, najaribu kuwaelewesha, muone namna iko hivi na hivi. Niko zangu Mwanza, kuna biashara nyingine pia huwa ninafanya. Nimeenda kupakia mzigo, ninatoka nikiwa na mdogo wangu. Tuko sehemu moja tunapata chakula. Napigiwa simu. Nikamwambia mdogo wangu, hii simu ni ya mteja. Umeona eh? Ninaiogopa lakini hii simu ni ya mteja, lakini sielewi ni nini anataka. Na ila nahisi tu ni namna ya mizigo yao. Yule mdogo wangu akanambia pokea. Nikawa nimepokea ile simu, mwongea na yule mtu. Akanambia naomba tuonane, niko Mwanza.
Okay.
Nikamwambia haina shida, na mimi pia niko Mwanza, utaniambia uko wapi. Wakati natoa yale maelezo, mdogo wangu ananiambia, dada, huyu ni mteja na ametumia mtu kukutafuta. Sidhani kama anakutafuta kwa nia njema. Kama ingewezekana basi emkimbia au zima simu. Nakumbuka mdogo wangu paka aliniambia ama nikusajilie laini nyingine. Nikamwambia hapana, sipo kwa namna hiyo na siwezi kuogopa kiivo. Kweli bwana, sina hilo la lile, nimeachana na mdogo wangu, narudi zetu. Namuelekeza yule mtu, naomba tukutane sehemu fulani, nenda kupumzika.
Huyu mteja ni mmoja kati ya wateja wa mara ya kwanza kabisa
Ehe, ambao walikuwa sasa wanadai mizigo vitu vyao.
vitu vyao vije. Okay.
Kwa nashangaa tena nampigia yule mtu, najua tunaonana tu tunazungumza, labda tunalipanaje. Mara pap yule mtu alifika pale na gari yake. Baada ya dakika chache naona tena defender hiyo.
Yeah.
Mara mapolisi hao hapa. Unajua nilikaa mpaka nikacheka, nikasema Mungu, hii ni nini? Hii ni biashara ama kuna namna nyingine? Basi wale watu wakawa wamenichukua, wamenipeleka Kirumba. Nimekamatwa tena pale Mwanza. Yule mteja alikuwa wa Mwanza. Yule mteja alikuwa ni Tarime. Kwa hiyo nikapelekwa Tarime na niseme kitu kimoja, hii mara ya pili nilikuwa jasiri. Nakumbuka nilienda mpaka kumuomba OCCID, nikamwambia OCCID sababu ndo mkuu wa upelelezi kwenye kituo, nikamwambia kama jalada langu aliko hapa naomba nisafirishwe, ama hata kama ni namna fulani ifanywe nifike kwa haraka, kwa sababu ninapokaa hapa nakuwa kama napoteza muda. Kweli nikawa nimefanikiwa, nimeenda kule, nimefika na penyewe kama kawaida, polisi ni polisi, haijalishi wewe ni nani, ukifika kule lazima uwe chini ya sheria. Basi tukawa tumesumbuana hivyo mpaka tena tukalipana. Ikafika sasa mahala, yani pesa sasa zimeisha, kwa sababu hela zilikuwa ni nyingi, watu wanadai hela nyingi sana. Kwa hiyo kumlipa kila mtu kwa wakati huo inakuwa ni changamoto sana.
Kwa hiyo uliamua kuchukua uamuzi wa kurudisha tu pesa sasa.
Yeah. Yani baada ya kuona wateja wanasumbua hivyo, niliamua kulipa watu kwa sababu ni haki yake.
Ni kweli.
Mtu ameagiza mzigo na wewe amekuamini kwa muda mrefu na kile kitu hakijamfikia. Kwa hiyo lazima umlipe, ni haki yake.
Na yule agent bado mawasiliano yakawa.
Kwa wakati huo sasa nikawa nimepoa mawasiliano na yule, kwa sababu niko chini ya sheria na pale sio kwamba nitampigia labda atanitumia hela. Maana tayari na yeye alikuwa ameshatapeliwa na hana namna ya kuniambia mimi ukweli kwa wakati huo. Basi ndo nikachukua sasa uamuzi wa kuuza vitu vyangu. Umeona? Ambapo niliamua sasa kutoa asset, I mean kama viwanja, Umeona ili niweze kulipa, sababu mtu anakukamata anataka umlipe, na mwingine unakuta labda ni ameagiza vitu vya taasisi. Taasisi haimuelewi, umeona Hata kama kuna namna angeamua madam, mimi nakupa ninakuachia hata miezi mitatu, hawezi. Na yeye tayari amebananishwa vile vitu vinatakiwa. Basi nikaamua kuuza hivyo viwanja, tukapambana, familia wakajichanga, sababu watu walikuwa wananihurumia kwa ajili ya mtoto. Sasa huyu mtoto mdogo ambaye alikuwa bado ananyonya, watu walikuwa wananihurumia sana. Basi nashukuru Mungu na mapolisi wakawa waelewa, baadaye na yule mtu ali calm down pamoja na watu wake, tukawa tumelipana hivyo. Nikaanza sasa kubakiza wateja wadogo wadogo, labda mtu ana 150,000, ana 200,000, na wenyewe pia sasa ikabidi niwe mkweli, jamani, mkinipigia simu naona sipatikani, jua niko mahala fulani. Maana kama huyo mteja wa Tarime tulipelekana sana. Nadhani tumekuja kumaliza jambo lake kwenye tarehe 1 mwezi wa 7. Usi ni mwezi wa 8? Yes, tarehe 1 mwezi wa 7 ndo tumekuja kumalizana naye. Kwa changamoto imekuwa hivyo, imenipelekea kuogopa biashara ya kuagiza. Yaani sasa hivi hata mteja akinipigia simu kuna muda naogopa. Mtu akiniambia madam, hivi una maduveti? Una mashuka? Naogopa hata kama ninayo. Yaani ninaogopa. Yaani nasema Mungu naomba tu anipe muda wa kupumzika, nisihangaike na mambo mengine, kwa sababu biashara ya kuagiza nje mzigo ina changamoto. Ina changamoto kubwa sana, japo pia ina faida kubwa kubwa sana. Kwa hiyo inataka umakini sana.
Sawa. Nataka kufahamu wakati matatizo kama hayo yamekuwa yakiendelea, haukupata shida yoyote ya kiafya labda au msongo wa mawazo ambao ulipelekea au kufanya kitu fulani kingine kikubwa zaidi?
Changamoto zipo na si kutaka kusema kiivo, lakini wakati nakumbuka napelekwa Tarime nilikuwa mjamzito. Kwa hiyo wakati tu yani tunafika, japo nilikuwa jasiri, ila muda ambao nilikuwa nateremka pale ndio wanaita Tarime stendi, sehemu moja panaitwa kwa Zakaria. Yani nateremka tu pale, ule ujauzito ukawa umeharibika.
Pole sana. Pole sana.
Umeona? Kwa hiyo siwezi kuisemea sana, lakini yapo mengi mengi mengi.
Pole sana.
Kuharibikiwa mimba sio kitu kidogo. Yani sio kitu ambacho mtu unakuwa umejiandaa nacho, kwa sababu kama mtu umeamua kubeba kitu chako tayari umeshajipanga, alafu baadaye inatokea shida nyingine inakuja inakukumba, ni moja ya hasara kubwa kuliko hata fedha hizo ambazo tumekuwa tukidaiana na watu.
Pole sana.
Nashukuru.
Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi hali iko vipi?
Kwa neema ya Mungu naweza nikasema asante, na ninasema asante kwamba mambo sio mabaya na mambo sio mazuri sana, kwa sababu unapopata hasara huwezi kuwa kama awali. Kwa hiyo kuna mahala nimeshuka, hiyo iko wazi. Kushuka ipo kwa kila mtu. Mtu yote anayefanya biashara lazima anaporomoka. Kuna wakati unaporomoka na kuna wakati unasimama tena. So mimi kwa hapa katikati kweli nimestopisha hata biashara. Kwa hiyo najipanga na bado nasoma mazingira kwamba nikitaka kuagiza mzigo lazima nijue naagiza na agent gani, hata kama ni supplier huko nje lazima niwe makini. Umeona eh? Na sasa hivi pia nimejiwekea utaratibu. Nimeshakuwa na watu, sababu unapokosea ndio sehemu ya kujifunza. Nimeshakuwa na watu nje, ukiniambia China nimekuwa na watu, ukiniambia Uturuki, sijui Dubai, tena Dubai ndo nimekuwa na watu sana. Kwa lazima wale watu wangu waende pale, lazima hawa watu wangu wengine yani wafuatilie.
Wewe mwenyewe haujawahi kufikiria labda kwenda kuchukua mzigo ili kuepukana na vitu kama hivi?
Tunatamani sana kwenda, na hakuna mfanyabiashara anayenitizama, anayesikiliza hiki kitu ambaye hajawahi kutamani kwenda nje Kama hajawahi kwenda, lakini tunaangalia na mitaji yetu. Tumekuwa na mitaji ya kawaida sana ambayo tu ukiipigia mahesabu inaishia kwenye nauli. Nauli tu ile. Umeona, bado hujafunga mzigo, hujalipa ushuru wa serikali, hujaanza kutoa ule mzigo bandarini. Kwa hiyo unaona tu bora nijichange kwa kuagiza hivyo, umeona. Kwa hiyo natamani na Mungu akinisaidia one day mambo yataenda.
Wito wako ni upi au rai yako ni ipi kwa wafanyabiashara lakini pia wanawake wenzako?
Kitu ambacho naweza kuambia wafanyabiashara, tena kwa hawa wanaochipukia, maana vijana wengi wanachipukia sana kwenye hizi biashara za agiza China. Yaani mtu akiiona hivi, kwa sababu ile biashara inaamshaamsha na inatamanisha sana. Ninachowaomba tu watu wasikurupuke. Fahamu mtu unayeagiza naye, hakikisha huyu mtu ameshafanya hii biashara na Watanzania wengi.
Okay. Okay.
Jiridhishe, yani wewe kama wewe, na ufahamu kweli hapa ninapoenda kuweka pesa za watu, kwa sababu upeleki pesa yako tu, bali unapeleka pesa za watu.
Okay.
Hiyo sehemu utakayopeleka hiyo pesa ni ya uhakika? Haina kona kona? Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaenda mahala umefikisha pesa yako ile, ndo ile ukajikuta wewe umeona umeanza biashara, kumbe umeanzisha matatizo pasipo wewe kufanyaje? Kujua.
Okay.
Kuna watu wamekimbia familia zao kwa hii biashara kwa kukurupuka pasipo kufahamu. Mimi tu mwenyewe mpaka sasa hivi imenidhoofisha kwa sababu sikufuatilia.
Okay.
Laiti kama haya ambayo nimekuwa nayo sasa hivi ningeyafuatilia mwanzo, nina imani ningekuwa sehemu kubwa.
Okay.
Mfano ningekusanya kama hivyo milioni karibu 40, nimeenda Kariakoo nimetafuta vitu vya bei rahisi, sababu kuna Wachina ambao wanauza vitu Kariakoo na wanauza papo hapo, wana mizigo. Ningekuwa mbali.
Kweli.
Lakini nilifurahi kwa sababu ukiagiza vitu vina bei rahisi, ukikiona kwenye picha kinavutia, ukiangalia faida anayopata mtu wa Kariakoo, mimi napata mara tatu. Kwa hiyo unachanganyikiwa. So niwaombe tu watu kuwa makini.
Okay.
Tuige mifano kwa wafanyabiashara wakubwa. Muona kama kina Salome wanasafiri wanaenda nje, wanaleta bidhaa zao hapa. Usikii Salome anadaiwa sijui imekuwaje, amna makelele kama hayo, kwa sababu mtu ameamua kuwa makini kwenye biashara yake. Umeona?
Okay. Mi asante sana Madam Angel, pole kwa yote ambayo amekukuta, na imani kabisa mkasa huu utakwenda kusaidia wafanyabiashara wengine wote ambao wao huenda wanataka kuanza kufanya biashara au wapo katika hizo biashara ambazo wao wanazifanya. Pole sana. Sawa.